Wananchi, Mheshimiwa Rais ametupatia eneo kwa ajili ya kujenga uwanja. Haya, nisikie shangwe. Wananchi, mnataka kusikia salamu zake? Hebu watumieni salamu wale jamaa, watumieni salamu. Wananchi, hebu turudie, watakuwa hawajasikia. Samia Suluhu Hassan oye! Kila mmoja sema usitucheze. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais naye hapa. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, marahaba, Msigwa, habari za huko uwanjani?
Nipo uwanjani Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Jana simu ilitusumbua kidogo juzi, lakini leo tuko sawa. Niko na waheshimiwa mawaziri na viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji. Mheshimiwa Rais, wana Yanga wamejaa uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wako nje wanasubiri kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante, asante Msigwa, nashukuru sana. Nimekaa kwenye TV toka saa 10 nafuatilia yote yanayoendelea. Nimeona kila kitu, nimeona timu mpya, nimeona mbwembwe za Yanga. Ni imani yangu kwamba timu itashika uzi ule ule. Tuko Kigoma. Kwanza makamu wa rais analeta salamu zake nyingi sana. Alitaka kuwa nanyi huko, lakini kwa sababu niko Kigoma imebidi abaki na mimi huku. Kwa hiyo tuko Kigoma, tunawatakia kila la heri. Naitakia Yanga Day iwe njema, mmalize kwa salama, mambo yote yaishe salama. Na ni imani yangu kwamba Yanga leo itafanya vitu vyake, timu mpya tutaona mambo yake dhidi ya Bandari ya Kenya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia wana Yanga wanakushukuru sana kwa kuwapatia hati kwa ajili ya kujenga uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa. Kabla sijamaliza, naomba mumpe salamu sana mama yetu, Mama Fatma, mwambie watoto wake tuko huku.
Nashukuru sana.
Haya, kila la heri wananchi, wananchi.
Mheshimiwa Rais, haya, subirini wananchi, subirini awasalimu tena. Mheshimiwa Rais, naomba uwaage tena.
Haya, nashukuru sana, nashukuru wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakutakia kampeni njema.
Asante, asante sana.
Wananchi, mmemsikia mjamsikia? Wale waliokuwa wanatupa maneno, hebu wapeni salamu wananchi. Asante sana.